Mapito ambayo tunapitia au unapitia wewe mtazamaji wa Uhai TV, yako mapito mengi, na kama unakumbuka, huu ni mwendelezo tu wa sehemu tukiendelea kuangalia kuhusiana na mapito ambayo mwanadamu anapitia. Wako Wakristo wengi ambao wanapitia mapito, na wengine huwa wanafikia wakati wanasema kwamba, anasema mtu anasema mimi na mapito makubwa kuliko mtu mwingine, lakini kiuhalisia kila mtu anapitia mapito ambayo yanaendana na sifa zake, na ndio maandiko yanavyosema. Sasa leo tumwangalie mtumishi wa Mungu Meshaki, Shadrach na Abednego. Hawa watumishi ukiangalia kwa umri walikuwa ni vijana wadogo, inasadikika walikuwa kama wana miaka 17. Sasa tukiangalia kwenye Biblia hapa, pamoja na kuwa walikuwa na miaka 17, lakini ni watu ambao walimjua Mungu wao na walitambua hata nyakati za mapito yule Mungu wanaye mwabudu, yule Mungu ambaye wazazi wao, mababu zao walitambulishwa kwake, kwa waliendelea kumthamini, hawakuweza kumwacha. Sasa tuangalie kitabu cha Danieli sura ya 3 kuanzia mstari wa 3. Taona hapo walipitishwa kwa namna hiyo. Maandiko yanasema hivi: ndipo maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu. Nifuatilie vizuri. Walikusanyika watu ambao wenye vyeo, mawaziri, watunza hazina, makadhi, maliwali, wakuu wa wilaya zote walikusanyika ili kuizindua ile sanamu. Kwa ni watu wakubwa kabisa ambao walikuwa kwenye nchi ile. Kwa anasema walikuwa wanakwenda kuizindua ile sanamu ambayo ni ya mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Wakasimama mbele ya ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Na ile sanamu kama mahususi ilikuwa ni ya mfalme mwenyewe. Kwa iliwekwa mbele yao ile sanamu. Lakini ukiangalia yalikuwa ni mapito ambayo wanakwenda kupitia Meshaki, Shadrach na Abednego. Ndio walikuwa walengwa. Hawa wengine kwao kuabudu masanamu ilikuwa jambo la kawaida. Kwa unaweza tu hata wewe ukawa kwenye ofisi vile vile, kukawa kuna vitu ambavyo vinawekwa makusudi, wanatambua kabisa kwamba wewe hivyo vitu hamuendani navyo, lakini watu wakaviweka pale, wakavipitisha tu kwa ajili ya kukukomoa wewe. Sasa hawa vijana unaweza kuona walikuwa vijana wa miaka kama 17 umri wao, wakiwa wametoka kule Babeli. Kwa anasema mstari wa 5 hapa, mstari wa 4, ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamuriwa hivi. Mstari wa 5, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma. Anasema lazima, ina maana ni amri, lazima, sio ombi, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu ambayo mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha, na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto uwakao. Haleluya! Kwa unaona ni amri ambayo ilikuwa kali sana. Na hapo uangalie wakuu wa wilaya, watu wenye vyeo ndio walikuwa wamekusanyika pale. Hawa vijana ni watoto wadogo. Mstari wa 7, basi wakati huo watu wa kabila zote walipoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari za namna na namna zote za ngoma, watu wote na mataifa na lugha wakaanguka wakaiabudu ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Basi baadhi ya Wakalidayo wakakaribia wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi, kwa sababu ambao hawakufanya hivyo walikuwa ni Wayahudi.
Wao walikuwa wanamwabudu Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ambaye kwa huyo ndiye ambaye walikuwa wanamheshimu na walijua huyo ni Mungu ambaye analeta matokeo katika maisha yao. Ni Mungu ambaye kwao kuinama ilikuwa sio shida kwake. Kwa vingine vyote hawakuwa tayari kuviabudu. Na kimahususi mtazamaji, Mungu ambaye anaabudiwa ni ambaye hawa vijana walikuwa wanataka kumwabudu, ambao wanamwabudu siku zote, ni Mungu wa Biblia. Ni Mungu huyu ambaye ameumba mbingu na nchi na vitu vilivyomo, vile vinavyoonekana na visivyoonekana, ndivyo ambavyo ambaye anatakiwa kuabudiwa, na ndio msimamo wao ulikuwa pale. Alafu kumbuka, kulikuwa na wasomi mahali hapo, wakuu wa wilaya, makadhi, kulikuwa ina maana kulikuwa kuna wasomi, kulikuwa na madaktari, kulikuwa na watu maarufu, wafanyabiashara wakubwa, ina maana walikuwepo pale, lakini wote waliinama kuiabudu. Sasa vijana watatu ambao hawakuabudu, vijana wadogo tu, watoto wadogo, na kuna watu wazima, lakini wao wameinama, wameabudu. Mstari wa 9, wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadreza, e mfalme uishi milele. Mstari wa 10 anasema, wewe e mfalme ulitoa amri, wanaenda kushtaki, ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu. Mstari wa 11, na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa katika tanuru ya moto uwakao. Wakaanza kushtaki hapo. Mstari wa 12, wanamwambia mfalme, wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadrach na Meshach na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakukujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliosimamisha. Kwa unaweza ukaona ni mashtaka ambayo alikuwa anatangulizwa mbele yao. Na wewe yawezekana umekwisha shtakiwa. Yawezekana kuna watu wanakushtaki, kuna watu wanapeleka mashtaka yako mbele ya wakuu wa nchi, kuna watu wanapeleka mashtaka mbele ya mabosi wako kwa sababu tu umekataa kupokea rushwa. Kuna watu wanapeleka mashtaka mbele ya wakuu wako ili tu wasikupandishe vyeo, au kwa sababu unang'ara, wewe unaonekana unafanya vitu ambavyo vinaweka rekodi katika ofisi yenu au katika kampuni yenu. Haya mambo yamekuwako tangu zamani, tangu zamani, tangu na tangu. Watu wamekuwa wakifanyiwa hivyo. Ni sehemu ya mapito. Lakini ukiangalia hawa vijana waliendelea kuwa na msimamo. Waliendelea kuwa na msimamo. Wao walikuwa kwenye nafasi tu, walikuwa wanafanya kwenye wilaya, wanatumika kwenye ile serikali, na walikuwa na vyeo vya chini, hawakuwa na vyeo vile vya juu kabisa. Ndio maana wanasema sasa wa Shadrach, Meshach na Abednego wao walipoambiwa sasa na wenyewe kwamba wafanye hivyo, ukiangalia mstari wa 16 walioyajibu, ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, e Nebukadreza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili. Maana aliwaambia, jamani, kwa nini msifanye hivyo? Mnakataa. Tutawatupa kwenye tanuru ya moto. Atakayewaokoa nani? Afu tuone nani atakayewaokoa. Ukisoma mstari wa 15 unaongelea hivyo. Lakini wao wakasema hakuna haja ya kujibu, tuko tayari na maana kwa jibu lolote. Mstari wa 17 wakaambiwa, kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru. Adhabu ambayo ilikuwa mbele yao ni kutupiwa kwenye tanuru ya moto. Jifikirie, tanuru ya moto unatupiwa mle kama mshikaki wa nyama. Kwa unatupwa kama nyama vile, kama unaenda kama wanachoma mshikaki. Binadamu unatupiwa mle, unauawa. Ndio hesabu ilikuwepo hapo. Sababu ukiangalia hukuabudu tu sanamu, hukuinama kwenye sanamu. Lakini leo hii angalia kama kipindi hiki maprofesa, wasomi waliabudu sanamu. Na hata nyakati hizi wako watu ambao wanaabudu sanamu, wako watu wanaoabudu watu, wako watu ambao wanaabudu waganga wa kienyeji, wako watu wanaabudu mizimu, na ni wasomi wakubwa, maprofesa, watu ambao wanasifika.
Lakini ukiangalia hapa unaona hawa vijana walimjua Mungu wao. Unapitia mapito ya aina gani? Unapita mapito ambayo Mungu anakupitisha, au umetengeneza mapito ya kujipitisha wewe, alafu unasema Mungu anakupitisha au Mungu anajua hayo mapito uyapitie? Maana kumbuka, kuna mapito ambayo mtu anajipitisha, anayavuta mwenyewe. Na nimekuwa nakupa mfano, mtu anakwenda anaiba, alafu anapigwa, alafu anakaa anaugua au amemvunja mikono. Ni mapito hayo anayapitia, lakini mapito ya kujitengenezea hayo tunaita mapito feki. Lakini mapito ya Mungu ni haya. Wewe unaambiwa, unajua kabisa Mungu wangu anataka nifanye hivi, lakini hawa wananilazimisha nifanye hivi na mimi siwezi nikafanya hicho kitu. Kwa hapo ndipo mateso yanaanzia hapo. Hayo ndio tunasema mapito ya kweli. Na mapito ya namna hiyo lazima yataleta utukufu kwa Mungu. Sasa ukiangalia mstari wa 21, anza mstari wa 20, anasema kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadrach na Meshach na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Wao waligoma. Kwa hiyo ikabidi wafungwe kamba, watupwe kwenye tanuru inayowaka moto. Inawezekana hata wewe umeshtakiwa, umeshushwa cheo, umefukuzwa nyumbani kwenu kwa sababu tu ya huyu Mungu. Yawezekana wewe umefukuzwa kazi kwa sababu ya kusimamia haki. Iko thawabu na muujiza wako unakuja, hautapotea hivi hivi. Kwa hawa ndugu walikamatwa. Ndio maana nakwambia leo hii tuna maprofesa wengi wengi wanaabudu sanamu, tuna wasomi wengi. Zua moto ukapamba zaidi. Sasa ulivyopamba moto zaidi ndio akawatupia. Sasa ukisoma mstari wa 21 nakwambia, basi watu hao wakawafunga hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Sasa sikiliza hapa kwa makini. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadrach na Meshach na Abednego. Haleluya! Kwa unaona mwako ule wa moto, wale wanaokwenda kuwatupia kwenye tanuru, wao ndo ambao waliungua moto. Wanaotupiwa ndani ya tanuru wao wakatoka wakiwa wazima. Unaweza ukashangaa muujiza wa namna gani? Yaani ni sawa na maandiko yale ambayo anasema kwamba shimo ambalo wamechimba watatumbukia wenyewe. Kwa moto waliokuwa wameuandaa wale wanaokwenda kuwatupia wao ndio wakauawa. Alafu wale waliotupiwa ndani ya moto wao wakawa wazima. Yaani ambaye hakutupiwa kwenye moto akauawa. Alafu yule aliyetupiwa ndani ya moto yeye akawa mzima. Muujiza wa namna gani? Sijui kama hesabu hiyo inaingia kichwani au maelezo unaweza ukaelewa kwamba ambaye anakutupia ndani ya moto yeye ndo anauawa, alafu wewe umeingia ndani ya ule moto unatoka ukiwa mzima. Muujiza huo ndio Mungu ambaye tunamtumikia huyu. Na huyu Mungu ni yeye, ni jana, leo na hata milele, habadiliki, anaendelea kutenda. Kwa wanaweza wakasimama watu hata kama ni wakuu wa nchi, wanaweza wakasimama watu wenye vyeo vikubwa, wanaweza wakasimama watu matajiri, wakakutisha kwa namna yoyote, wakakutisha kwa kila namna, wakakwambia wewe tutakukomesha, tutaona hakuna mahali popote utakapokwenda, tutahakikisha mwisho wako ndio umefika. Watakwambia kwa kila namna, lakini nikuhakikishie, madam umesimama katika usahihi wa huyu Mungu wa Biblia, simama hivyo, ushindi wako hautopotea, kwa sababu yuko Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yetu. Na kama alikufa msalabani kwa ajili yetu, ushindi ulipatikana pale pale. Ushindi ulipatikana pale pale. Ina maana nyakati zote tunapopita kwenye mapito, ushindi automatically upo. Kwa tunaogelea katika ushindi. Kwa usitikisike kwa chochote ambacho unapitia. Huyo Mungu hatokuacha kamwe. Kama Meshaki, Shadrach na Abednego hawakuweza kuuawa, wewe hautouawa, kwa sababu Mungu ni yule yule, habadiliki.
Huyu sio Mungu wa upendeleo kwamba aliwapendelea tu Meshach, Shadrach na Abednego. Ni Mungu ambaye ni Mungu wa upendeleo kwa wale wanaolifuata neno lake. Ni Mungu wa upendeleo kwa wale wanaotembea katika neno lake. Ni Mungu wa upendeleo kwa wale ambao wanashika njia zake pasipo kuzipotosha. Kwa haijalishi, wanaweza wakasimama viongozi wa dini, kwa sababu hao usifikiri kwamba hao watu walikuwa hawana dini au wakuu wa wilaya. Wakuu wa wilaya, mawaziri, kina nani wote walikuwa na dini zao. Ukisoma kwenye Danieli sura ya 3, walikuwa na dini, walikuwa na abudu, lakini bado walikuwa wako tayari kuiabudu sanamu. Walikuwa wako tayari kumfurahisha mfalme na sio kumfurahisha Mungu. Na hawa vijana walikuwa tayari kwa ajili ya kumfurahisha Mungu. Kwa hawakuwa tayari kwa ajili ya fahari za dunia. Wanaweza wakakugeuka watumishi wa Mungu, maana watumishi wa Mungu ni binadamu tu, wanaweza wakabadilika wakaingiwa na ubinadamu, kwa sababu asiyebadilika ni mmoja tu, ni Mungu wa Biblia, ni Yesu Kristo. Yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Ili usibadilike katika maisha yako, ni vyema ukamkumbatia huyu Yesu. Lakini usipomkumbatia tu Yesu, utajikuta umebadilika. Utajikuta unakuwa na maamuzi ya kubadilika badilika. Utajikuta una maamuzi ambayo hayana msimamo. Lakini ukimwangalia Bwana Yesu, ukimtumainia yeye, kila kinachotokea ukawa unamtazama yeye kama jawabu la mambo yako, ni lazima utapata ushindi. Mapito unayopitia utashinda. Kwa kina Meshach, Shadrach na Abednego, unaona walitoka salama. Mungu huyo huyo hata wewe atakutoa salama. Mateso unayopitia iwe ni katika ndoa yako, mateso unayopitia iwe ni katika biashara yako, mateso unayopitia katika elimu, yawezekana unatabika, ada imekuwa ni shida kupata ada. Mateso unayopitia yawezekana unaishi maisha magumu sana kiasi kwamba unashindwa hata kutambua sababu ni zipi. Lakini kuna nitakupa mwongozo, unaweza kusaidiwa na watumishi wa Mungu wako wengi ambao wapo kwa ajili ya kuweza kukusaidia ili kutoka katika shida kama hizo. Unaweza ukaishi kweli ukimtumainia Mungu, lakini ziko hatua za kuchukua ili uweze kutoka katika mateso unayopitia. Unaweza watu wakakwambia ishi kwa kumtumaini Mungu, na kweli ukaishi ukimtumaini Mungu, na mwisho wa siku ukafa na hiyo shida. Unaweza ukaishi ukimtumaini Mungu, lakini kama hautochukua hatua, uko wajibu ambao unatakiwa kuufanya. Uko wajibu ambao yawezekana ni hatari hata kupoteza, ukiuangalia ni kama vile unahisi utapoteza uhai wako, ambao ndio unatakiwa kuusimamia ukiwa unampendeza Mungu, na Mungu ataingilia kati, hatakuacha upotee. Danieli vile vile alikutwa na kisanga kama hiki, alikutwa na shida kama hiyo, alitupwa na yeye vile vile. Lakini mwisho wa siku Danieli alitoka akiwa mzima. Hayo mateso hayawezi kukumeza. Fikiria watu waliotupwa kwenye moto na walitoka wakiwa hai. Fikiria watu wengine walikufa, kina Lazaro. Lazaro alikufa, lakini bado Yesu aliweza kumfufua akatoka akiwa hai. Wewe haujafa, haujaoza. Mtu aliyekaa siku 3 yuko kaburini na bado uweza wa Mungu ulimtoa. Ni nguvu ile ile iliyotumika kumfufua Lazaro ndio inayotumika hata wewe kukutoa katika mateso hayo. Nguvu ya Mungu haibadiliki. Nguvu ya Mungu inabadilisha. Nguvu ya Mungu haibadilishwi, ila yenyewe inabadilisha watu. Mungu anahitaji tu kule kujitoa kwako. Mungu anahitaji uwe na msimamo wa kuangalia kuishi katika neno lake. Maana anasema katika kitabu cha Yohana kwamba pasipo yeye, Yohana sura ya 15 anasema pasipo mimi ninyi hamwezi lolote. Hamwezi neno lolote. Hauwezi kufanikiwa pasipo neno la Mungu. Hauwezi kufanikiwa kama wewe hautoishi ukiangalia neno la Mungu. Mungu anahitaji uishi kwa kutegemea neno lake. Maisha unayoishi yawe ni ushuhuda kila mahali. Maisha yako yaongee unapopita kila mahali. Maisha yako yaongee unapotokeza mbele za watu. Uwe ni ushuhuda. Ina maana yale matendo ulionayo, Yaongee mbele za watu. Hicho ndo ambacho Mungu anakihitaji, kwamba uwe balozi. Kabla haujamuongea huyo Mungu, watu wamuone Mungu katika maisha yako. Kabla hujamtangaza huyu Yesu, watu wamuone huyo Yesu katika maisha yako, na ndipo utakapoona matokeo yakitokea. Kwa wengi ukiangalia, maelfu ya watu waliweza kuabudu ile sanamu, vijana wadogo ambao waliona kama vile wamechanganyikiwa, lakini wao kwa msimamo wao na walitoka salama. Kwa unaweza kuwa umesimamia msimamo wa neno la Mungu, watu wanakuambia nenda kwa mganga wa kienyeji, watu wanakuambia unajua unajisumbua, fanya hivi na hivi, njia mbadala zipo. Lakini mwisho wa siku watakwambia njia mbadala zipo, hazitokusaidia sana sana, utaingia kwenye mateso, utaingia kwenye mateso mazito zaidi ya hayo ambayo unapitia. Hayo unaopitia ni kwa ajili ya kukujenga. Mapito ya Mungu unayopitia ni kwa ajili ya kukuimarisha, ni kwa ajili ya kukuandaa. Chuma kinapopita kwenye moto huwa kikishapitishwa kwenye moto kinakuwa laini. Baada ya hapo kinagongwa, kinakaa kwa sura ambayo yule mhunzi anataka kikae, na kile chuma huwa kinaweza kikakaa hivyo. Kwa hiyo wewe ni chuma, unapitishwa kwenye moto. Kwa hiyo utakapo Mungu baada ya hapo anakugonga, anakufinyanga ukae katika sura anayotaka. Baada ya hapo utaona ukitoka katika maisha yako. Baada ya hapo utaona ukiinuliwa katika maisha yako. Watu watakucheka, watu watakudhihaki, ndio, lakini ushindi wako ukaribu. Ni vyema ukakaa katika neno la Mungu na kutia moyo. Wanaweza wakakucheka kama vile Ayubu walimcheka, wengine walikuwa ni ambao wanajiita ni watumishi wa Mungu. Walimcheka wengine walikuwa labda ni maaskofu. Kwa wanaweza wakakucheka wengine wakawa ni manabii. Wanaweza wakakucheka mitume. Wanaweza wakakucheka hata ni wake wa wachungaji. Wanaweza wakakucheka wachungaji, wainjilisti, waumini wenzako, matajiri, hata majirani zako wanaweza kukucheka wakakuangalia kwamba wewe unapotea au umechanganyikiwa. Lakini ukijiangalia wewe, ukisoma Biblia, ukiangalia neno la Mungu, unajiona uko sahihi. Na wanaokutia moyo ni wale Wakristo wenzako ambao wanaonekana kama ni wanadharaulika kwenye jamii. Lakini Mungu anahitaji huo msimamo wako kwenye neno la Mungu ili awashangaze. Utakuwaje muujiza kama watu watasapoti wote? Ni lazima watu wapinge wengine, ni lazima wengine wakudhihaki ili ukubalike kwamba huo ni muujiza. Kwa hiyo ni lazima watu wapitie, watu wapitie kukudhihaki, watu wapitie kukukana, watu wapitie kukucheka. Ni mpaka pale utakapoanza kuona dhoruba zinakuwa kubwa, ndipo muujiza wa Mungu umekaribia. Hauwezi kupata maji pasipo kukutana na mwamba. Unapokutana na mwamba, ambapo ndo sehemu ngumu kuliko sehemu yoyote ambayo ulikuwa unachimba kisima chako. Kwa unapofikia mwamba, yako matumaini kwamba baada ya mwamba unakwenda kukutana na maji. Kwa nikupe tumaini hilo kwamba baada ya mapito haya magumu katika maisha yako, unakwenda kukutana na muujiza wako. Upo kwenye mwamba, kamata sururu, geuza nyenzo, anza kufunga, omba, fanya maombi ya vita, fanya kila namna, endelea kujitoa kwa Mungu na mengine mengi ambayo watumishi wa Mungu wanaweza kukushauri, na ikibidi hata unaweza ukanitafuta mimi na kwa kutumia namba hizo kwenye WhatsApp au ukipiga simu takuhudumia tu. Kwa baada hapo utamuona Mungu akikupeleka mahali pa juu. Mwamba huwa silaha zinazotumika, nyenzo za kuchimbia huwa zinabadilika, sio kama zile za kuchimbia pale juu. Unapoanza kuchimba kisima kwa juu utatumia tu jembe kama kawaida, gonga ili uweze pasua. Hata baruti zinatumika kwa ajili ya kuvunja ile miamba. Kwa yako maombi kwa ajili ya kuvunja hiyo miamba ambayo iko katika maisha yako, hayo matatizo unayopitia, ziko sururu, ziko baruti za kuyalipua ili uweze kufikia water table, ufikie mahali ambapo maji yanapatikana, pale ambapo maji yameshikiliwa, baraka zako ili uanze kuzichota kwenye visima vya wokovu, ya kupasa kutumia nyenzo nyingine mpya, ya kupasa kutumia nyenzo ambazo zitakufikisha ili uchote maji hayo. Na ninakutamkia, ni lazima baraka zako utaziona madamu uko na Mungu wa Biblia. Ishi maisha matakatifu, usiishi kwa kuigiza, kama Waibrania wanavyosema sura ya 12, sura ya 12 mstari wa 14. Nasema takeni sana kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu Ambapo pasipo huo hakuna atakayeuona ufalme wa Mungu. Unatafuta utajiri, unatafuta gari, unatafuta mali, unatafuta kujenga nyumba, unatafuta mwanaume au unatafuta wa kukuoa au unatafuta mke wa kuoa. Ebu jali utakatifu. Utakapovipata hivyo itakuwa na thamani. Na mwisho wa siku nikwambie, tiketi ya kwenda mbinguni sio vitu tulivyo navyo hapa duniani, ni utakatifu tulionao. Sikwambii hivyo udharau kwamba ufikiri kuishi umaskini ni sifa. Kuishi umaskini wala sio sifa. Kuishi umaskini sio utakatifu. Kuwa maskini haikukupeleki mbinguni. Mungu hakuruhusu kuingia mbinguni eti kwa kukuhurumia kwa sababu ulikuwa maskini. No. Mungu anahitaji utembee katika neno lake. Mkubali, fanya kazi kwa bidii, atakubariki. Ndio maana anasema Mungu mwenyewe anahitaji tuwe matajiri. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 8 na mstari wa 18, anasema yeye ni Mungu anayekupa nguvu ya kupata utajiri. Sasa kama utajiri ni dhambi, Mungu aweza akakupa nguvu ya kupata utajiri. Utajiri sio dhambi. Na utajiri kama Mungu anatoa nguvu ya kupata utajiri, kwa nini uende kutafuta kwa mganga wa kienyeji? Mapito unayopitia yasikupeleke kwenye nguvu za uganga wa kienyeji. Mapito unayopitia yasikupeleke kutoa kafara au kujidhalilisha. Mungu atakusaidia, Mungu atakufanikisha. Kwa wengi wamekuwa wakijidanganya, nafikiri kwamba wanadanganywa au unajua utajiri unaambatana na mashetani na nini. No, vitu vyote ni mali ya Bwana. Chochote unachokiona katika ulimwengu huu, hata kama anayekimiliki ni jambazi, ni mali ya Bwana, na jambazi mwenyewe ni mali ya Bwana. Mapepo, majini, waganga wa kienyeji, mtu yoyote ambaye anaonekana ni katili, ni nani, ni gaidi, awe ni mzuri mbaya, wote ni mali ya Bwana. Dhahabu ni mali ya Bwana. Hata kama mtu kaiweka shingoni, yeye anajidai Yesu Mkristo, huyu Mungu wa Biblia, vivyo ni mali yake. Kwa atambue hivyo. Kwa Mungu atakufanikisha. Cha msingi, simamia katika utakatifu. Tambua kule mbinguni hatutoulizwa kwamba umeacha magari mangapi kule duniani. Kule mbinguni hatutoulizwa umeacha mashamba mangapi. Mbinguni hautoulizwa umeacha makampuni mangapi duniani. Mbinguni hautoulizwa umejenga magorofa mangapi duniani. Utakachoulizwa ni talanta uliopewa, kipawa ulichopewa, umekitumiaje kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kipawa ulichopewa umekitumiaje kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na ukikitumia vizuri kipawa ambacho amekupatia Mungu kwa ajili ya ufalme wake, nikwambie rafiki yangu, hautobaki kama ulivyo. Mafanikio utayafikia, magari itakuwa ni sehemu yako, majumba itakuwa ni sehemu yako, makampuni itakuwa ni sehemu yako, umaarufu itakuwa ni sehemu yako. Lakini namba moja, tanguliza kanuni ya ufalme wa Mungu. Kama anavyosema kwamba Yesu Kristo alikuwa anaongea, anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote. Anasema na mengine hayo mtazidishiwa. Kwa unapomtanguliza Mungu, unafanya kazi kwa bidii, utauona mkono wa Mungu. Ni Mathayo sura ya 6 na mstari wa 33. Kwa Mungu anahitaji tumtangulize. Mungu hahitaji umtangulize mme wako. Mungu hahitaji umtangulize mke wako mbele. Mungu hahitaji umtangulize bosi wako. Mungu anahitaji umtangulize yeye awe namba moja. Baada ya hapo wengine watafuatia hapo, uone kama hatukubariki. Umtangulize Mungu namba moja, alafu ufanye kazi kwa bidii, kwa kujituma, na huku Mungu unampa nafasi yake ile namba moja. Na kuambia rafiki yangu, hautobaki kama ulivyo. Lazima mambo yako yatang'ara. Lazima utakuwa superstar. Lazima ulimwengu utakujua. Lazima mataifa yatakujua. Kwa ni vyema chukua nafasi yako ili uweze kuinuka. Kung'uta mavumbi, simama, anza kumtangaza huyu Mungu. Anza kufanya neno lake. Tembea katika njia zake. Tembea ukitendea kazi neno lake. Kanisani jitoe, mtumikie Mungu. Jitoe katika kila eneo ambalo unajua unaweza kutumika. Zaka lipa kwa uaminifu. Toa sadaka, wapende watu, wajali watu, fanya kazi kwa bidii. Unapofika kazini kwako mtangulize Mungu kwa kumuomba, alafu utaona hautobaki kama ulivyo. Weka ubunifu katika kazi zako. Jifunze kwa wale waliofanikiwa, tengeneza mazingira hayo, tafuta ujuzi zaidi na zaidi kuhusiana na kazi yako. Utamwona Mungu kama atakuacha kama ulivyo. Lazima mwaka huu ni mwaka wako wa kutoboa, ni mwaka wako wa kupanda. Na mimi ninakutakia mema na ninakuombea kuanzia sasa, Mungu akubariki, Mungu akuimarishe, akupeleke mahali pa juu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.